Kutana na Marry Kija, mama wa watoto sita, mkazi wa wilaya ya Maswa mkoani Simiyu, mkoa ulio kaskazini mwa Tanzania, kusini mashariki mwa ziwa Victoria, ambaye anaisaidia jamii yake kwa kusaga na kukoboa nafaka kwa kutumia mashine, kazi ambayo haijazoeleka sana kufanywa na wanawake. Hivyo Marry anakuwa mwanamke wa mfano na mwenye kuwavutia watu wengi. Mwenyewe anaeleza kwamba alitambua hiyo ni fursa na akajifunza kufanya kazi hiyo kwa kuwa wanawake wengi wanaitazama kama kazi ya wanaume.
Nikaona kwamba mimi na mimi niwe mjasiri kama wanaume, kwa sababu hii kazi nikaipenda zaidi. Naipenda sana kazi yangu mama. Nilifunzwa siku moja tu hawa wanaume, nikamwambia mimi ni mjasiriamali jamani, nataka nijifunze hii kazi naipenda, na mpaka sasa kazi yangu naongoza kawaida tu, wateja wanakuja kama kawaida, nafanya kazi kama kawaida.
Mama huyu ambaye anawalea watoto wake peke yake amekuwa akifanya kazi hii kwa muda wa miaka 5 sasa kwa kuajiriwa, na ana shauku kubwa ya kuanzisha kikundi cha wanawake na kumiliki mashine ya kusaga na kukoboa nafaka, kwani amegundua kwamba wanawake wengi wana uwezo wa kufanya kazi kama ambayo anaifanya yeye, ila tu hawana pa kuanzia.
Nataka nisonge mbele tu, na kwanza namtanguliza Mungu. Mungu aniongoze katika jina la Yesu. Mimi mwenyewe ndio nikasimama kama mwanajeshi. Nikasema ngoja niinde familia yangu. Ninaomba tu waweze kutusaidia, waweze kunisaidia kama mimi. Na mimi ni mjasiriamali, tena napenda sana kama viongozi wetu ule mkuu kabisa anijali kabisa.
Hiki kinakuwa ni kitu kipya kwa baadhi ya watu, hasa katika eneo hili la Uzunguni wilayani Maswa, na wateja wengi hufika hapa ili kushuhudia jinsi ambavyo mwanamke anaongoza mashine na kufanya mambo ambayo jamii imezoea kuona kwamba yanafanywa na wanaume pekee.
Kwa sababu kwanza jamii kubwa ya huku wanaosaga ni wanawake. Kwa hiyo akikuta mwanamke mwenzao nafikiri inakuwa ni vizuri. Hata wanaume pia wanakuwa na imani. Mhudumu ni mwanaume, labda anaweza akaingiza mahusiano au vipi, lakini unapokuta ni mwanamke na anasaidiwa na mwanamke mwenzake, inakuwa changamoto ni hamna. Sasa hivi kwa kweli juhudi ni kubwa, kwa sababu kila ngazi tunaona nyingi wanahusika na wao pia.
Hata unga anatutolea vizuri sana, hatujawahi kumlalamikia. Kwa kweli tunampongeza huyu mama. Wanawake tunaweza, wanawake tunaweza, ukisimama imara ukiwa na malengo yako. Wanawake kwa kweli tunaomba kwa rais wetu Samia atupe hata hela za mikopo.
Kama ilivyo katika jamii nyingi za Kiafrika, maeneo mengi ya vijijini ya wilaya hii ya Maswa yenye wakazi takribani 500,000 kulingana na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 nchini Tanzania, watu walitumia mawe na vinu kusaga na kukoboa nafaka. Hivyo uwepo wa mashine za kisasa umesaidia kurahisisha usagaji wa nafaka.